Swali la pili,
Swali langu la pili ndio hilo nje ya mada.
sawa.
Nilikuwa nauliza kwamba kwa nini mwanamke bora duniani amekuwa mamake Isa, yani Mariam, mamake Isa ndio mwanamke bora duniani.
Naam, bora.
Kwa nini asingekuwa mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndo kamzaa Mtume?
Naam, nikuombe sasa uvumilivu, kwa sababu nakuona wewe ni mwanafunzi mzuri, kila darasa nakuona unahudhuria, kila siku nakuona unahudhuria. Swali hili kwa sababu ya muda umeshakwenda na nataka ufafanuzi mzuri ili tushibishane. Naomba insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia kuwa hai na salama, kesho ya siku ya Alhamisi tutalijibu swali hilo insha Allah. Jana niliondoka na kiporo cha swali. Jana niliondoka na kiporo cha swali ambalo swali liliuliza kwamba ni kwa nini Mariam apate sana utukufu na awe ni mwenye kutajwa sana ama zaidi. Kwa nini asitajwe Bi-Amina? Kwa sababu yeye ndiye aliyemzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi huwa nathamini sana maswali, kwa sababu huwa nahukumu kwamba anayeuliza huwa anataka kujua, lakini pia ni faida pia na wale ambao hawakuwa wanafikiria swali hilo, lakini na wenyewe pia watapata faida. Wakina mama hawa kila mmoja ametajwa kwa nafasi yake. Swala kusema kwamba Mariamu mama yake Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam ndiye bora kuliko wanawake wote, huu si mtazamo wa wanazuoni wote. Naeleweka vizuri? Huu si mtazamo wa wanazuoni wote, ni kila mmoja ana mtazamo wake kwa mujibu wa istimbatu yake aliyoifanya yeye katika elimu yake. Tufungue Suratu Tahrim. Tufungue Suratu Tahrim. Ndio maana jana nikaomba kwamba ili swali tutajibu kesho, kwa maana ya kwamba si swali dogo, ni swali kubwa, lina manufaa ndani yake, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kheri sana yule ambaye aliuliza swali hili inshallah. Mungu amlipe kheri, tuseme amin. Suratu Tahrim, twende mwisho kabisa, tuanzie aya ya 9, ya 10. Tayari? Tayari sote? Tuanzie hapo ukurasa wa 561 kwa chapa hii, mwishoni mwishoni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza tuanze kuwataja wanawake ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliofanya mambo ya hovyo na Allah kawaahidi kuwatia motoni. Anasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru mra'ata Nuhin wa mra'ata Lutin. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa mfano wa wale ambao waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na amali zao ama matendo yao. Allah anawataja mraata Nuhin wa mraata Lutin, ni mke wa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam, lakini pia mke wa Luti. Angalia miujiza, yani hawa walikuwa ni wake wa manabii, lakini walifanya ya haramu na hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaahidi kuwatia motoni. Mke wa Nuhu tutamweleza huko inshallah, tumguse mke wa Luti. Wakati wa Nabiullahi Luti alayhi salatu wasalam ndio ulianza habari za ushoga za liwati. Wakati huo cha kustaajabisha, yani mke wa nabii anafanya dili na watu wa nje kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumhujumu mume wake. Luti anaondoka na kwenda nje kule, anatoa habari, jamani, mna habari, kuna wageni wazuri Waarabu kuja nyumbani kwetu, wameiva namna hii. Sawa sawa. Wale wakishajua kwamba kwa Nabiullahi Luti kuna wageni wazuri wanamume waliopendeza, wanafanya hila namna gani ya kuwapata ili wawalawiti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili hakulipenda na wala hakuliridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaahidi kuwatia motoni. Sawa? Kwa hiyo si ajabu, yani hawa ni wake wa manabii, waume zao ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataingia peponi. Afu wanawake hawa, mke wa Luti na mke wa Nuhu, watakwenda motoni. Eleka uzuri. Twende kwenye swali, kwenye lengo sasa. Kwa nini Maryam aonekane bora kuliko Bi Amina binti Wahab? Kwa nini? Inshallah. Huu si mtazamo wa wanazuoni wote. Ukiangalia ndani ya kitabu kinachoitwa Nurul Absari, ukitazama ndani ya kitabu kinachoitwa Nurul Absari utaona namna gani wanazuoni walivyosuguana kweli kweli, kila mmoja ana mtazamo wake, hawajakubaliana kwamba mwanamke bora ni Mariamu, hawajakubaliana mwanamke bora ni Amina, hawajakubaliana mwanamke bora ni Asia binti Mzaham, mke wa Firauni. Bali kila mmoja amemweleza yule ambaye anaona kwamba kwa sifa alizokuwa nazo anafaa kuwa bora kuliko wanawake wote. Eleka vizuri? Mzee Moroko upo? Yaani ukisoma Nurul Absar Utaona namna gani wanazuoni walivyokindana sana, na mpaka wamemaliza mjadala wao hawakufikia muwafaka kwamba huyu ndiye bora kuliko wanawake wote, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake aliyoifanya ya dini. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya 11, mathalan lilladhina amanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa mfano wa wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hao Allah anasema wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa mfano wa wale ambao waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwao mraata Firauna, ni mke wa Firauni. Miongoni mwa hao ni mke wa Firauni, anaitwa Asia binti Mzaham. Firauni alijiita yeye ni Mungu na aliwaaminisha watu kwamba yeye ni Mungu, lakini Asia mke wake hakukubali kwamba mume wake ni Mungu. Jambo dogo hilo, Waislamu, jambo dogo hilo. Anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkuu. Huyo Firauni. Lakini mkewe yumo ndani bado anakataa kwamba Firauni wewe si Mungu. Jambo hili likamkosha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mungu anasema wadaraba Allahu mathala lilladhina amanu mraata firauna. Mwenyezi Mungu anatolea mfano wa wale ambao waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwao ni Asia mke wa Firauni. Idh qalat, pale Asia aliposema kumwambia Mungu, Rabbi Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, E Mwenyezi Mungu, nakuomba unijengee, unitengenezee makazi peponi. Wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin, E Mungu nakuomba uniokoe na watu madhalimu. Firauni ni dhalimu, yani amediriki kumwita mume wake dhalimu kwa ajili ya la ilaha. Sawa? Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wakasema kwa msimamo huu wa Asia, hata huyu ni bora kuliko wanawake wote. Sawa? Na nikubalia kwamba jana ilikuwa haiwezekani kujibu swali hili, na nikubalia sasa muda ulikuwa mtoshi, au sio mzangu? Leo kuna wanawake wanalawitiwa na waume zao. Kwa nini? Sasa nashindwa kumnyima, si mume wangu bwana. Akili hiyo hiyo akili. Mtume anasema la ta'ati al-makhluqi fi ma'asiyati al-khaliq, hakuna taa ya kumtii kiumbe kumwasi Mungu. Lakini utakwambia huyu ni mume wangu, sasa nitafanyaje? Utafanyaje? Lakini Allah akamtaja mwanamke mwingine akasema wa Maryam binta Imrana allati ahsanat farjaha. Mungu akamtaja Maryam binti Imran ambaye ndiye mama yake na Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam.
Allah anasema allati ahsanat farjaha, mama huyu alihifadhi tupu yake, hakuwahi kuzini. Fanafakhna fihi min ruhina, tukampelekea Jibrilu alayhi salatu wasalam. Wasaddaqat bikalimati rabbiha, lakini Maryam aliyakubali maneno ya Mola wake. Wakutubihi, na akavikubali vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakanat min alqanitina, na akawa miongoni mwa watu watiifu. Akawa miongoni. Ni maneno gani ambayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Maryam aliyakubali na akayatii? Maneno gani? Tufungue Suratu Maryam. Nilikwambieni swali lilikuwa zito jana lile. Halikuwa dakika moja wala mbili, ilikuwa swali zito limeshiba. Tufungue Suratu Maryam, tuanzie aya ya 16. Maryam, tuanzie aya ya 16, ukurasa wa 306. Tayari? Anasema wadhkur fil kitabi Maryam, kumbuka habari za Maryamu. Hapa anazungumzwa Maryam mama yake Isa alayhi salatu wasalam. Idh intabadhat min ahliha makanan sharqiya, pale alipoondoka akatengana na ndugu zake, jamaa zake, familia zake, akaenda mashariki ya mbali kwenda kujihifadhi mahala. Kuna jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala akamwandalia kumkabidhi. Tupo sawa eh? Fatakhadhat min Maryam alijiwekea pazia, hataki kuonana na ndugu zake. Si pazia kwa maana tambara, hapana. Alikaa mbali na ndugu zake asikutane nao. Na hapa nimeanzia karibu sana kwa sababu si darasa letu, ili najibu swali tu. Maana tungetaka kuzama sana, tungeangalia alipozaliwa Maryam. Yaani sababu kuzaliwa ilikuwaje na asili ya kuzaliwa Maryam ilikuwaje. Anasema fa arsalna ilaiha ruhana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tukamtuma Jibrilu alayhi salatu wasalam, fatamathala laha basharan sawia. Jibrilu alipofika kwa Mariamu akajifananisha na mwanadamu kama wanadamu wengine. Tupote. Ghafla Mariamu amekaa sehemu faragha, anamuona kiumbe ni mwanadamu na wako sehemu faragha, inakuwaje huyu mwanadamu mwanamume, mimi mwanamke, atanisalimisha? Kwa uchamungu alikuwa nao Mariamu. Qalat, akasema inni a'udhu birrahmani minka, inni a'udhu birrahmani minka, mimi ninajilinda sana na Mungu kutokana na wewe ulionijia hapo. In kunta taqiya, kwa harfu sharti In kunta taqiya, kama kweli utakuwa ni mcha Mungu, Basi najilinda sana na Allah mbele yako, usije ukanifanyia kitu kibaya. Eleka vizuri, eleka vizuri. Kwa tendo hili ni dogo kubwa hili. Leo wanawake tulikuwa nao mjini hapa, yaani kimwona mwanaume anaanza kujichekelesha, yaani ngoma haijapigwa ameanza kucheza. Eleka vizuri. Wanawake tulikuwa nao mjini hapa, akimuona mwanaume anasema alhamdulillah. Jibril anamwambia Maryam, qala, sema innama, kwa hakika si vinginevyo. Innama kwa adatu hasri, Mungu anasema innama, kwa hakika si vinginevyo. Anasema Jibrilu, ana rasulu rabbiki, mimi ni mjumbe, ni mtume, nimetumwa na Mola wako, liahabalaki ghulaman zakia, ili nikuletee kijana mwema, kijana mtukufu, kijana mtanashati anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani huyo? Isa ibn Maryam. Sawa. Qalat, mazungumzo ya Jibril na Mariamu hapo. Mariamu anasema anna yakunu li ghulamun, nitapataje mtoto mimi? Walam yamsasni basharun, hali ya kuwa sijaguswa na mwanamume yeyote. Lugha hii inajulikana, inajulikana, inajulikana eh? Kama Mungu amekutuma kwa rehema zake nipate mtoto, napataje mtoto sijaguswa? Akamwambia qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayin, Mola wako amenituma. Nasema jambo hilo, walinaj'alahu ayatan linnasi, na huyo mtoto atakuwa ni ishara kwa watu na ni dalili na hoja kwa watu juu ya ukubwa na uwezo wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa kana amran maqdiya, na jambo hili tayari limeshapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fahamalatuhu, akambeba Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam kwa idhini ya Mungu, kwa kun fayakun, ile kuwa ikawa. Sawa sawa. Fahamalatuhu, akambeba. Alhau yaudu ila Isa, ingekuwa fahamalati akabeba, akabeba nini sasa? Lakini fahamalatuhu, alhau yaudu ila Nabiyullahi Isa alayhi salatu wasalam. Fahamalatuhu fantabadhat bihi makanan qasiya, akazidi kujificha, akajihifadhi, akatulia, akaona jambo kubwa sasa hili. Fajaaha almakhadhu ila jidhi'i nakhlati, mimba imekwenda imekuwa sasa, mtoto anataka kuzaliwa. Mariam amekwenda chini ya mti wa mtende, uchungu ni mkali, hajapata kuona tangu kaumbwa. Maka ndio jambo la kwanza hilo. Uchungu ulipozidi, qalat, akasema Mariam, Ya laitani mitu kabla hadha, e Mungu, kwa hali ninayoisikia, maumivu ninayoyapata, tabu ninayoipata, kwa nini nisingekufa kabla ya leo? Na ndio hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa juu ya baba na mama, tunaambiwa kwamba mama ana nafasi ya kwanza, halafu baba nafasi ya pili. Kwa tabu na dhiki, kwanza ya ubebaji wa mimba, lakini pili ule uzaaji, si jambo la mchezo. Mimba tu Mungu anasema wahanan ala wahani, yani mama anapata tabu, tabu juu ya tabu, shida juu ya shida, dhiki juu ya dhiki, mara kala mchele, mara kala mkaa, mara kala udongo, si ndio Pemba, si nini, lakini udongo huo wahanan ala wahani. Fanadaha min tahtiha, akasikia chini yake sauti inatoka inasema, alla tahzani, Maryam usihuzunike. Usifanyaje? Qad ja'ala rabbuki tahtaki saria, hapo chini yako hapo Allah atafanya upesi mkubwa sana. Akaambia wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, ebu utikise huo mtende, utikise huo mtende, utikise. Tusaqitu alaiki rutaban jania, zitakudondokea tende mbichi mbivu. Wataalamu wa ilmu tarehe wanatuambia kile kigogo cha mtende kilikuwa ni kikavu. Mwangalieni Mungu huyo. Lakini bado anaambiwa tikisa huo mtende, zitadondoka tende mbivu. Zikidondoka, fakuli washrabi waqarri aina, zichukue hizo tende kula, na maji hayo kunywa. Sawa? Tuliza jicho lako, tuliza. Fa imma tarayina min albashari ahadan faquli, endapo utaonana na mtu hali ya kuwa ushajifungua, anataka kuhoji umezaaje mtoto, basi fakuli, sema inni nadhartu lirrahmani sauman, mimi nimeweka nadhiri kufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupote. Falan ukallima liyawma insia, leo sintozungumza na mtu yeyote. Tunamalizia eh? Anasema faatat bihi qaumaha tahmiluhu, alipomzaa Mariamu kumzaa Isa, akarudi nyumbani kwa familia yake. Sasa amekwenda kambeba yule mtoto. Tupote. Qalu ya Mariamu, watu wote wakashtuka. Mariamu katoweka muda kitambo, amerudi na mtoto. Wakamwambia ya Mariamu, Mariamu, laqad ji'ti shay'an faria, katika mambo mabaya uliyoyafanya, wallahi ni jambo baya sana. Ya ukhta Haruna, ewe dada yake na Haruna, ma kana abuki mraa sauin, Baba yako hakuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni mtu mwema. Wama kanat ummuki baghiyan, mama yako pia hakuwa malaya. Inakuwaje leo wewe Mariamu uje umebeba mtoto na hatujui umempata wapi? Mariamu majibu akawa hana. Alichokifanya, fa asharat ilaihi, akamwashiria kidole yule mtoto. Maana yake mnajua? Naam. Fa asharat ilaihi, Mariam akanyosha kidole akamwashiria yule mtoto kwamba kama mnataka kujua hizi habari muulizeni huyu. Kiakili inaingia haingii? Haingii. Sasa angalieni uwezo wa Mungu eh. Fa asharat ilaihi, akanyosha kidole, muulizeni huyu. Katoka wapi? Atakwambieni yeye. Amekujaje? Yeye, muulizeni. Saadu Malik. Qalu, wakasema wale ndugu zake Mariam, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia. Ala, ni habari gani tuambia? Twawezaje na akili zetu timamu, watu wazima sisi, twawezaje kumuuliza mtoto mdogo amebebwa kwenye baby show, halafu huyo mtoto akatuambia sisi ya kutuingia akilini, uache kutuambia wewe mtu mzima, inakuwaje? Ghafla akamsikia mtoto anasema bwana. Ghafla wakamsikia yule mtoto anasema, jamani, hii ni Qur'ani sio Qur'ani? Makiswadisha linaacha hii. Hii ni Qur'ani. Qala, yule mtoto akasema, Isa akasema, bado mchanga, akasema inni abdullah. Jamani, msipate shida. Inni abdullah, ni mja wa Mungu. Maana yake mnajua? Maana yake yeye amekuja kwa kun fayakun. Mama yake asituhumiwe wala kushutumiwa, aachwe salama. Inni abdu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atani alkitaba, Allah tayari ameshaniandalia kitabu cha kunikabidhi. Waja'alani nabiyan, na Mungu makusudi yake ni kufanya mimi kuwa nabii wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alani mubarakan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mimi niwe ni mwenye baraka duniani, ainama kuntu, popote nitakapokuwepo. Wa ausani bisalati wa zakati ma dumtu hayya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenihusia kuswali na kutoa zaka popote nitapokuwa hai. Jamani, hamjashiba tu? Kwa haya yaliyopitika, baadhi wanazuoni wakasema naye huyu pia ni bora. Sawa? Lakini pia wapo wanazuoni pia walisema kwamba hata Amina binti Wahab mama yake Mtume naye pia ni bora. Kwa nini? Kamzaa khairul baria, mbora wa viumbe. Ndugu zangu, naomba kwamba turidhike na hapa kwa leo inshallah.